Alafu ulionekana na Otile Brown.
Yes.
Ukisema Otile Brown is the biggest artist saa hii.
Yes.
Unasema Bien yeye Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Mtoto mdogo.
Ako chini ya Bien.
Mtoto mdogo.
Alafu pia Otile Brown akakuwa huko Luo Fest.
Yes.
Akaonekana na Jalas huko na watu wengi wakakupinga sana. Wakasema saa hii the jam tuko nayo ya Kenya ni Bien. Otile amekaa for long, hajatoa wimbo ya maana for long. Otile haja make anything in the industry, lakini Bien ndio amebeba bendera ya nchi sahi kimuziki. Would you love to clarify that?
Ndio na kawaida wa Kenya wanafiki. Kawaida tu. Sasa hivi unajua namsifia siku atadunda atalia kabisa, watamchonga sana. Mimi nawaambianga kila siku kuchao. Otile Brown amecheka tu juzi na meno. Imekuwa ni kitu imeingia kwenye mitandao. He, imeingia mitandaoni. Hiyo ndio kuwa superstar. Superstar inaenda na muonekano. Nini unaweza kunionyesha kwa Bien ambao ni muonekano? Yeye ni msanii.
He's tall, dark and
Kwa kuvaa, kwa kutembea, kwa kunini. Wapumbavu tu ndio wanaweza kusema. Otile anakaa kama star, anatembea kistar, anafanya kila kitu kistar. Unapatia point? Nyinyi mnasema Bien ni mkubwa. Bien ni mkubwa. Sasa kuna mtu anamwambia East Africa, sijui nini na nini. Juzi mchezo wa Kiwin pale inaitwaje, ni Nyayo ama ni Kasarani?
Hapo Kasarani.
Walikuwa wanaimba wimbo nani pale? Wewe uko unaona? Walikuwa wanaimba wimbo ya Power ya Mbosso. Wanafiki. Bien ni mkubwa, wanaimba Power. Nenda kaangalia clip. Kenya wanaimba wimbo ya Mbosso. Na wako na bingwa wao. Nikamwambia hawa mafans wanafiki wanafuata Tanzania, wanawadanganya kisirisiri, wanakuja kudanganya hapa hivi. Kama wanampenda Bien, mbona kusema all my enemies are suffering? Kwa hiyo kiwanja kwa wanaimba wimbo ya Power ya Mbosso. Wanafiki. Alafu wewe mtu mrefu unaamini hawa Kenya hao? Wewe mtu mrefu wewe. Otile anabaki kuwa superstar. Na ndo maana ulimwona alikuja, kasalimiana, hakuperform akaenda. Nilimpigia simu kwamba una perform nini hapo? Toka hapo. Toka hapo hao ni.
Mbona ulimkataza kuperform?
Kwanza wale wenye wanakuzunguka wanafiki tu, watakuwekea sumu, watakuua hao watoto.
Mbona ulimkataza kuperform?
Ah, wana perform nini?
That's a grand stage. Luo Fest ni one of the biggest festivals.
Ana perform nini? Toka hapo.
Unataka kusema ile si level yake?
Sasa sio level yake. Ni kwa sababu tunapoongea kuhusu tamaduni ya Kijaluo, Otile ni Mjaluo. Aimbe wimbo wa Kijaluo, perform pale. Napata?